Ndani pale madamu akamwambia kaa. Keni akawa amekaa pale. Nkechi, muandalie chakula Keni. Nkechi amemind kinoma, yani hicho chakula chenyewe anakiandaa kwa shida. Yani kanahisi ni kama kanaibiwa bibi wake ambaye hata kenyewe bado hata akajakubaliwa yani. Basi madamu akawa anamshukuru pale kwa kuwa alimsaidia. Asa madamu akamuuliza Keni, unataka nikufanyie nini kama shukurani ya kile ambacho umenifanyia? Lakini mwamba akamwambia hapana, mimi kuwepo tu hapa ni inatosha kwangu. Sasa madam kama shukurani akamua leo ampe ruksa, akamwambia na kuruhusu kuingia ndani na kutoka muda wote unaotaka, yani kuingia kwenye nyumba kubwa. Kama unavyojua mlinzi alikuwa apewi nafasi ya kuingia kwenye nyumba kubwa. Basi Keni akamshukuru sana. Baada ya muda akatoka zake nje. Sasa akiwa amepoa zake pale anatulizia ile hangover ya chakula cha mchana. Saa ngapi kakivuruge kasitokee? Yani Nkechi ana shida kinoma, yani kametokea huko walikotoka kaja kakakaa pembeni ya gari hapo. Sasa kwa kuwa kameanza kuona ukaribu unazidi, kakataka kumjaza Keni. Keni, nataka nikwambie kitu. Madam ana bwana yake na anampenda na ni Dr. Jide. Ana kila kitu, ana gari, sio tofauti na wewe. Kakamsema sana pale. Lakini Keni akawa amemwambia mimi na madam hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo unamchagua madam juu yangu eh? Kaka kanacheza pale huko kanajizungusha zungusha. Hebu niangalie kwa makini, niangalie. Sasa kaka kanaondoka pale, kanamwambia amwangalie, kanavuta sketi yake ili makalio yajioneshe, kanaonesha hips zake pale, mwamba weke attention, lakini mwamba wala kakaondoka pale. Yani nakwambia Nkechi ni kituko sana. Anyways, hii ndo ladha ya movie yenyewe sasa. Sasa asubuhi na mapema madamu akiwa amepumzika zake kitandani, Dorcas akaja. Madam, Dr. Jide amekuja. Asubuhi yote yeye amekuja kufanya nini? Ameniambia tu nikwambie yupo hapo chini anakusubiri. Okay, mwambie baada ya dakika chache nitakuja. Dorcas akawa ametoka pale. Basi baada ya muda fulani madamu akawa ametoka, amekuja kumuona Dr. Jide. Dr. Jide. Sasa Dr. Jide kinachomsumbua hapa ni wivu. Amekuja asubuhi asubuhi hana chochote cha maana. Madam anamuuliza anajikanyaga kanyaga tu pale. Unajua nini? Ukweli ni kwamba na wasiwasi sana juu yako. Na ndio maana nimekuja nikuone kwa sababu ulinipa ruksa nikiwa nahisi nina shida yoyote nije kwa sababu hapo kwako pana amani. Basi madam ikabidi tu amuelewe hivyo hivyo. Basi baadaye akiwa wanatoka hapa, Dr. Jide akaona hapa alitumia hii fursa vizuri. Akaanza kusema huyu kijana unamfuga, muone kwanza yuko lezi lezi, anaweza hii kazi kweli? Nenda kafunge hilo geti, funga fungua. Akawa anamtesa tu pale. Basi akawa anaondoka anafoka kweli kweli, yani usichubue gari yangu, nakwambia nikichubua hii gari utailipa. Akaondoka anaongea maneno kweli kweli yani. Basi Ken ikabidi afunge mlango, akaja madamu akamwomba msamaha, nisamee mimi. Ken akamwambia usijali madamu. Sasa leo mida ya usiku hivi tunamwona Dorcas yupo na Ken hapo kitandani wanacheza kweli yani. Hii ni maajabu. Anyways, penzi ni kama limenoga kweli kweli yani, wanakumbatiana wanachekeshana hatari. Baada ya muda wamebebishana we, Dorcas akawa anatoka. Ile anatoka akakutana na kivuruge hapa Nkechi. Nkechi naye umetoka kufanya nini kwenye chumba cha mwanaume wangu? Yaani Nkechi anajimilikisha mwanaume ambaye hata hana habari naye. Basi wakaanza kugombana tena pale. Wamegombana tena, Keni akatokea. Keni akaja naye akakasema kweli yani. Baada ya kukasema akamwita mpenzi wake Dorcas. Wakaondoka wote. Nkechi akachanganyikiwa, akaanza kupiga maombi pale, akaanguka huku anaimba nyimbo yake hiyo anaimba. Mara tunamuona Dorcas kumbe kalala bwana, kumbe ilikuwa ni ndoto. Kakashtuka. Ina maana ilikuwa ni ndoto. Jamani, naomba Mungu hii ndoto iwe kweli. Mwenyewe nitaka nishangae imekuwaje Keni akawa ghafla hivi kapendana na Dorcas. Okay. Sasa ka Dorcas kakaona haya haiwezekani, kakataka kuifanya hii ndoto iwe kweli. Kakaenda mpaka chumbani kwa Keni. Kakaanza kumtegatega kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Keni unafanya nini? Jamaa basi akakagombeza kweli yani. Ghafla kikivuruge kamekuja na madam ndani. Madam, ona. Madam akamuuliza Dorcas, unafanya nini hapa? Chai. Nilileta chai. Nisikilizeni kwa makini. Kila mtu afuate mipaka yake. Yaani hii ikijirudia tena nitawafukuza wote ndani kwangu. Basi wote wakakimbia pale. Madam naye akatoka. Sasa leo ni siku nyingine, madam anaingia chumbani kwake. Anakuta kuna bahasha ndogo ipo kitandani kwake. Kanajiuliza ni nani ameleta hii. Anyways, akaichukua na kuifungua. Kuifungua anakuta imeandikwa, ninajua ulichokifanya miaka 24 iliyopita. Madam akashtuka, ni nini kilitokea ndani ya miaka 24 hiyo? Tutajua. Madam akatoka kwa hasira ndani akawaita Dorcas, Nkechi, akawaita sebleni, mwiteni na Keni. Wakaitwa wote pale sebleni. Madam akauliza ni nani aliyepeleka hii bahasha kitandani kwangu? Wote wakakataa. Ikabidi aifungue pale, akasema inasema, ninajua ulichokifanya miaka 24 iliyopita.
Nkechi akasema, oh, asante Mungu, nina miaka 22 tu, hiyo miaka 24 nilikuwa hata sijazaliwa. Yani huyu ana vituko kweli, yani mambo serious analeta utani. Dorcas naye akadakia, mimi ndo kwanza Abuja nimekuja nina miaka 3, hiyo 24 nilikuwa wapi mimi jamani? Madam anasema, kwa hiyo unataka kumaanisha humu ndani kaingia mzimu eh? Sasa nataka wote watatu mtoke ndani ya nyumba yangu, sitaki kuwaona. Kenny ikabidi ajibu, ni mimi ndo ndiye leta hiyo barua ndani, na nimefanya hivyo kwa sababu wewe ni mama yangu. He, hasa hapa ndo tunajua ukweli. Ina maana huyu madam mama wa Kenny. Ikabidi madam waambie wawapishe, waongee wao binafsi. Basi Dorcas na Nkechi wakaondoka. Hasa ndo akakaa kuanza kuongea. Na ndo maana ile siku Kenny amefika kwenye nyumba akawa anaiangalia sana ile picha ya madam. Na Kenny anasema sababu iliyomfanya aje kwenye hii nyumba ni kutaka kujua kwa nini mama yake alimtelekeza miaka 24 iliyopita. Na maana tunakuja kujua kwamba Kenny alitelekezwa na mama yake miaka 24 iliyopita. Na alichokifuata hapa ni kujua sababu tu. Mama ikabidi aanze kumwelezea pale. Hakumtelekeza yeye, lakini kipindi yuko anasoma alikuwa na miaka 18 tu ndo akapata ujauzito. Na wazazi wake hawakukubaliana kabisa na hilo swala. Hivyo siku ambayo mama amejifungua, wazazi wake wakamchukua mtoto na kwenda kumwadapti. Na sehemu ambapo alienda kumwadapti ni kwa yule mzee ambaye Kenny ameishi naye miaka yote na anamuita baba. Basi bana, damu ni nzito kuliko maji. Wakasameheana pale, wakawa wamekumbatiana. Ghafla Dr. Jide akatokea. Sasa hii ya leo ndo ya moto. Anakuta wamekumbatiana na alikuwa ameshaanza kumuhisi vibaya Kenny. Akaenda kuwavurugua pale. Wewe utakuwa unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Madam akamwambia tulia. Nimesema tulia Dr. Jide. Kenny ni mwanangu. Dr. Jide akashangaa. Basi wakakaa chini wakamwelezea vizuri kila kitu kilichotokea pale. Na tabasamu likarudi. Dr. Jide naye akatumia nafasi hii kumwomba madam watoke mtoko wa kimahaba jamani. Akamwomba madam date. Basi madam bila hiana naye akakubali, akamwambia nimekubali kwa kuwa alikuwa anampenda toka mwanzo na sasa hivi amempata mwanae, amani ni ya kutosha. Wakakubaliana pale. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Dorcas na Nkechi wako wanapanda ngazi wanakwenda kumuona bosi wao mpya ambaye ndo Kenny. Sasa wakiwa wanataka kupanda, Kenny akatokea pale ghafla, wakashuka. Basi na wao wakayatoa ya moyoni, wakaongea mengi pale. Kenny mwisho wa siku akasema, kwa hiyo kwa sasa natamani niwe rafiki yako Nkechi. Nkechi akafurahi kweli kweli yani. Basi wakakubali kuwa marafiki pale. Dorcas naye akawa anataka urafiki. Saa ngapi Nkechi asimind? Hawezi kuwa rafiki yako. Wakataka waanze kugombana tena pale. Kenny ikabidi aondoke zake. Sasa baada ya Kenny kuondoka, Nkechi akasema, hivi hujachoka tu kugombana na mimi? Dorcas akajibu, nimechoka kiukweli. Basi hao nao wakapatana wakakumbatiana pale kama kawaida yao. Na wao wamechoka maana wanagombana sana kila siku. Wakatoka pale kwa tabasamu kama lote. Basi Kenny akawa amekuja kumuona mama yake. Mama yake akamwambia, kaa nataka tuongee. Mama alikuwa anatamani zaidi kumjua mwanae ndani ya miaka 24 hiyo alikuwa anaishi vipi, kwa sababu hakuwa naye, anatamani kumjua zaidi mwanae. Lakini Kenny akamwambia tutakuja kuongea baadaye, lakini leo nataka nikamuone baba yangu. Mama akawa kama amenyong'onyea hivi. Kenny akamwambia usijali, nitarudi, wewe ni mama yangu na hakuna cha kututenganisha. Mzee akamuuliza umepata? Kenny akamwambia ndio, nimepata kile ambacho nilikuwa nakitafuta. Mzee akamuuliza kwa hiyo umempata mamako? Kenny akasema ndio, nimempata mama yangu. Basi wakafurahi kweli yani. Lakini Kenny akamwambia mzee wake, baba, wewe ni baba yangu na utabaki kuwa baba yangu, haijalishi nini kitatokea. Basi mzee akafurahi, wakakumbatiana pale. Na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu hii nzuri ambayo ilikuwa inaitwa Love at the Gate. Niambie umeionaje hii kazi, na kama ungependa kazi ziendelee, acha maoni yako kwenye komenti. Niambie umejifunza nini kwenye picha hii, ni kipi unatamani wangekiongeza. Binafsi yangu natamani wangetuonesha hata Nkechi akiwa labda kwenye mapenzi na Kenny, lakini hawajatuonesha, ila imeisha vizuri. Nashukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika recap nyingine. Komenti zenu hapo jamani, pia msiache kusubscribe na kutani on notification. Bye.